بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. وبعد الله نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Naendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na tuko katika masaili haya yanahusiana na tafsiri ya aya aliposema Allah tabaraka taala, hatta idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaq wa huwa al-aliyyul kabir. Kwa hiyo tuko katika masaili yake, na leo tunaangalia katika masaili ya la ashira, la kumi, jambo la kumi kama tumejifunza katika darsa hii. Anasema anna Jibril huwa alladhi yantahi bilwahyi, kwamba Jibril, tumejifunza kwamba Jibril yeye ndio ambaye anayekwenda na wahai haithu amarahu Allahu, katika sehemu ambayo Allah ameamrisha kuufikisha wahai ule, yeye Jibril ndo anakwenda nao. Tumejifunza hivyo hapa. Alhadiyata ashara, la 11, dhikru istiraqi shayatin. Tumejifunza, tumepata ndani yake funzo la kutajwa wizi, kuiba kwa mashaitani, kuiba maneno. Istiraqi shayatin, yani wa mashaitani wanaenda kuiba maneno yanaongelewa mbinguni kule, ili kuja halafu wanachanganya na uongo wao hapa duniani kwenda kuwapelekea makuhani ama masahara sahara machawi michawi hii, wakasema maneno mambo yao. Jambo la thaniata ashara, la 12, tumesoma tujifunza sifatu rukubi baadhiha baadha, sifa ya kwa wanamepandana baadhi yao kwa baadhi ya mashetani kwa kutaka kufuata ule wahai, na ukitoka kwa yule na kuja kwa huyu, ukitoka kwa huyu na kuja kwa huyu, anampasia huyu mpaka unafika kwa jini au kuhani hapa duniani, na yeye anatia na uongo wake, alafu anadanganya watu. Pia tumejifunza irsalu shihabi, kwamba anapelekewa vimondo kwenda kuwapiga hao mashetani. Tumejifunza pia katika hii darasa tuliosoma. Pia la rabiata ashara, la 14 tuliojifunza annahu, kwamba hakika yake taratan, wakati mwingine yudrikuhu shihab, vile vimondo vinamuwahi yule jini, hawahi kabla an yulqiaha, kabla ya kutoa kile alichokiiba kumpa mwenziwe, kimondo kinampiga na anashinda kuufikisha. Wataratan, na wakati mwingine yulqiaha fi udhuni waliyihi, analipeleka lile neno aliloliiba katika sikio la walii wake, yani kipenzi chake, minal insi, katika binadamu, kabla an yudrikahu, kabla ya kumwahi kile kimondo, anawahi kulifikisha yeye. Tumejifunza pia hapo ndani yake, shetani wakati mwingine anapokwenda kuiba yale maneno, basi kinamwahi kimondo, kinampiga kabla ya maneno hajampelekea mwenziwe, lakini wakati mwingine anawahi kumfikishia yule rafiki yake katika binadamu yale maneno kabla ya kimondo hakijampata. Alkhamisatu ashara, la 15, tumesoma kauni alkahinu, kuwa huyu kuhani yasduqu ba'dhu alahyani, huwa anasema kweli baadhi ya wakati. Yale maneno anasema kweli, na kwa sababu ni maneno jini kayaiba kule mbinguni ya ukweli. Kwa hiyo mara nyingine anasema inakuwa ina ukweli ndani yake, lakini pamoja na hivyo anachanganya na uongo na hatakiwi kusadikishwa huyu. Asadisa ashara, la 16, kaunuhu yukdhibu maa mi'ata kadhba. Yani tumejifunza kwamba huyu kuhani huyu anaongopa maaha, pamoja na ule ukweli wenyewe, mi'ata kadhiba, uongo 100 ndani yake. Hata kama ana ukweli ndani yake anausema, lakini kuna uongo 100 anauchanganya pamoja pale, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaiba kule maneno ya ukweli alafu anachanganya na uongo wake 100, anakwenda kuyapeleka kwa walii wake katika binadamu. La sabi'ata ashara, la 17, annahu, kwamba hakika yake huyu jini huyu, lam yusaddaq, hasadikishi kadhbuhu, uongo wake, illa bitilka kalimati allati sumi'at minas samai, isipokuwa kwa lile tamko ambalo limekasikilizishwa yeye kutoka juu mbinguni huko, kasikilizishwa lile ndio linakuwa la ukweli, lakini maneno yake yote yamekuwa ni uongo mtupu, inakuwa lile ndio linakuwa lina ukweli ndani yake.
Athamina ashara, la 18, qubulu nufusi lilbatili. Tumejifunza kwamba nafsi zinakubali batili. Kaifa yataallaquna biwahidati la ya'tabiruna bimiati, vipi hawa wanaambatani yataallaquna, wanajitundika biwahidati, kwa moja tu, wala ya'tabiruna bimiati, wala hawazingatii yale mia. Ili moja ambalo lilikuwa na ukweli ndio wao wanalichukua lile na kuzingatia yale mia yote wanayapuuza, wanaona kwamba sio ya kweli, walichukua hili. Kwa hiyo wanaikubali batili kwa njia kama hizi, sababu kashachanganya na uongo. Hata kama ni kweli hautakiwi uchukuliwe tena. Atasata ashara, la 19, tulijifunza kaunuhum, kwamba hakika wao hao majini, yatalaqa ba'dhuhum min ba'dhi tilka alkalima, yani wanapokeazana baadhi yao kwa baadhi wengine yale maneno waliohifadhi ambao yahfadhuna, wanahifadhi, wayastadilluna biha, na wanatolea dalili maneno hayo hayo pamoja na uongo wao na uchanganya. Kwa mashetani baadhi yao kwa baadhi wanapelekeana maneno wanahifadhi na afu wanakuja kutolea dalili. Tumejifunza hapo pia hiyo. Al-ishirun, jambo la 20 tumejifunza ithbatu sifati khilafan lil ash'ariyya al-mu'attila. Tumejifunza kwamba tunatakiwa kuthibitisha sifa za Allah tofauti na hawa ash'ariyya al-mu'attala ambao wanazikataa baadhi ya sifa. Ash'ariyya baadhi ya sifa za Allah hawazitaki, sababu wasema akiwa nazo itabidi afanane na kiumbe. Na mambo hayo yote na maibadhi wanaingia humo ndani yake pia, ngaha kuwataja katika ash'ariyya hapo. Alhadiyata wa ishirini, la 21, tumejifunza hapa tasrihu bi anna tilka rajfatu wal ghashiya khawfan min Allah tabaraka taala. Yani tasrihu kuweka wazi kabisa kwamba lile mtetemeko wa ardhi na ile ghashia ilitokezea kule, mfuniko ule kufunikwa malaika kule kama kuzimia, ni khaufan min Allah, ile ni hofu inayotokana na Allah. Wameogopa kumwogopa Allah ndo wametokana na vina kelele kwa mbingu, kapiga kelele, malaika wote wakazimia baada ya kusikia kelele ya mbingu kutokana na hofu ya kumwogopa Allah. Athaniyatu wa ishirun, 22, annahum, haika yao au malaika, yukhiruna lillahi sujadan, wanaporomoka kwa sababu ya Allah, kumsujudia tu Allah tabaraka taala. Haya tumejifunza katika darsa hii, katika yale ambayo tumejifunza katika hii darsa ambayo tulofaidika nayo katika darsa ya tafsiri ya aya ya Qur'ani, tafsiri yake Allah aliposema hata idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Ndio aya hii ambayo tumesoma na tafsiri yake na pamoja na yale tuliojifunza ndani yake, ndio tumeishia hili la 21. Jana tuliyasoma katika darasa jana baadhi yake, leo tumekuja kumalizia haya ambayo yamebaki na tumefikia mpaka la 21. Kwa hiyo baadhi yao mashetani tumejifunza kwamba yatalaqa ba'dhum min ba'dhi, yani wanapokea maneno yale maneno yale baadhi yao kutoka kwa baadhi, tilka kalima, lile tamko walilochukua kule, ambao yahfadhuna, wanalihifadhi kutoka mbinguni kule, na wanatolea dalili. Kwa hiyo wanapeana baadhi yao kwa baadhi, anapokea huyu na huyu anampa huyu, anapokea kutoka kwa huyu. Tulichojifunza hapo. Almuhimu, wanachukua maana neno la ukweli ambalo lisikia mbinguni, lakini wanachanganya na uongo 100 ndani yake. Ndiyo hicho anakuja kumchanganyia binadamu na kuzungumza maneno ambayo hayapo kabisa. Anaweza kusadikisha neno moja akasema la ukweli, lakini akachanganya na uongo wake 100. Kwa hiyo hafai kusadikishwa huyu. Hata kile kimoja kalisema kweli, lakini hasadikishi huyu, sababu yeye asili yake ni muongo na haja yake ni kupoteza tu, kuwapotosha viumbe waende sivyo ndivyo, wamshirikishe Allah maana yake tabaraka taala. Hiyo ndo haja yake. Maana kwa kumshirikisha ni hizbahu minan finnar, hata kwa kundi lake ataingia katika moto. Anajua hivyo mshirikina akifa na ushirika yake, basi yeye ni motoni, khalidan mukhallada, ataishi milele ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billahi min dhalik. Allah tu kinge na hayo. Inshallah darsa yetu itaishia hapa na tutakuja kesho katika darsa ya shafaa, babu shafaa ndio tutakuja kusoma kesho inshallah. Huu mlango una mambo makubwa sana, maelezo marefu. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika.